Inaaminika katika miaka ya zamani, ishara mbalimbali zilikuwa zikitumika kutambua kama Mungu au miungu imefurahi au kukasirika. Na katika hili kulikuwa na watu ambao walikuwa wakiendesha mchakato mzima wa kutoa sadaka au kufanya ibada hizo. Lakini lazima tukubali kuwa katika hili kulikuwa na watu waliokuwa wakidanganywa sana, na mmoja wa watu hao ni watu kutoka Jamaika walipokutana na Christopher Columbus, mtaalamu ambaye aligundua maeneo mengi ya dunia. Katika mwaka wa 1503, tarehe 30 mwezi Juni, Bwana Columbus alitia nanga na mashua zake mbili katika eneo la Jamaika na akawa amekwama huko. Wenyeji wa eneo hilo waliwapokea vizuri sana, wakawatunza na kuwalisha chakula kwa muda mrefu. Lakini baada ya miezi 6, chakula kilianza kuisha, hivyo wenyeji hao wa kisiwani hapo wakakiri kuwa hawatoendelea tena kuwatunza Columbus na crew yake, hivyo walitakiwa kuondoka. Columbus wakati anafikiria namna ya kuanza safari ya kuondoka, akaona kitabu katika mashua yake ambacho kiliandikwa na mwandishi Abraham Zacuto. Kitabu hiki kilikuwa na utabiri wa kinajimu wa miaka mingi sana mbele. Wakati akiangalia kitabu hicho, Columbus akaona siku chache baadaye kungetokea kupatwa kwa mwezi katika eneo hilo, hivyo akapata cha kufanya. Akawarudia wenyeji wake na kuwaambia kuwa Mungu amekasirika sana kwa namna walivyoshindwa kumhudumia yeye na crew yake, hivyo hasira ya Mungu itawaka juu yao. Na ili kuthibitisha hilo, kuna ishara kubwa sana itatokea siku 2 baadaye. Hivyo wote wakawa wakisubiri ishara hiyo. Baada ya siku kadhaa, kukatokea kupatwa kwa mwezi kama alivyoona Columbus katika kitabu. Wananchi walipoona hivyo, wakaamini kuwa Mungu amewakasirikia, hivyo wakaanza kukimbizana kwenda kupeleka vyakula na mahitaji mbalimbali kwenye mashua ya Columbus na crew yake. Baada ya kupatwa kwa mwezi kuisha, Columbus akawaambia wananchi kuwa Mungu amewasamehe na hatoleta tena hasira yake. Tafadhali jiunge nami kwa kusubscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine inayokuja.